Hujambo mwekezaji, karibu katika somo letu la leo, na leo tunataka tujadiliane kuhusu ununuzi wa shamba. Sana sana wale ambao wamekuwa na changamoto ya kununua shamba kivyao, wamejaribu kuwekeza pesa katika njia mbalimbali na wameshindwa kufikia kile kiwango cha kununua shamba. Sasa hii video ni yenyu na naahidi hapo mbeleni tutakuwa na masomo mengi mengine yatakuja ambayo yataongea kuhusu njia nyingi mbadala ya kupata hii mali ya ploti ama shamba. Kwa mfano, ukiwa umejaribu kununua shamba peke yako na umeshindwa, pengine unatamani area fulani na bei ya hiyo shamba iko juu, huwezi kuchangia mpaka ifike kile kiwango ambacho unaweza kumiliki ile shamba. Sasa njia ya kwanza unaweza ifata kwa ile njia ya kuja kama kikundi mnunue shamba na mgawanye. Hapa mtakuwa mnapata shamba kwa bei ya chini. Na kilichochochea somo letu la leo ni kuna shamba ambalo nauza, iko karibu na mahali naishi. Mwenyewe anauza milioni 3.8 na shamba yenyewe ni ekari 1. Sasa katika ile harakati yangu ya kutafuta wateja, wateja wanatamani kununua shamba ndio, lakini ile changamoto, ile uwezo wa kupata hiyo milioni 3.8 inakuwa ni ngumu. Lakini kuna njia rahisi ambayo nimegundua katika ile harakati yangu ya kuuza, na leo nataka niwafunze ile pengine siku zijazo ama siku za usoni ukipata ile jukumu kama hii yenye imetokea saizi, ama kama unajiweza ama mnajiweza kama kikundi, mnaweza nitafuta niwaelekeze mnunue ile shamba, na baadaye hata mkiuza, nishapiga hesabu nikaona hata ukiuza baada ya mwezi mmoja mnaweza tengeneza laki kama 4 hivi. Sa mkiwa kama watu 7, watu 8 ama watu 10, mnaweza nunua ile shamba kama kikundi. Kwa mfano watu 7 wanaweza pata 0.05 HA, na watu 8 wanaweza pata 0.04 HA, watu 10 wanaweza pata 0.03 HA. Ukiangalia katika area ambayo hiyo shamba inauzwa, hiyo 1 acre 0.05 saizi thamani ya shamba ya 0.05 ni milioni 1. Sasa ukinunua ile shamba, tuseme kama mko watu 7, kila mmoja atatoa kama laki tano na nusu hivi, ama kama ni 0.04 watu 8 watatoa kama shilingi 425,000 hivi. Ukiongeza ile pesa ya kutengeneza hati miliki, unaweza pata inaweza jiongeza katikati ya shilingi 50,000 na 60,000. Sasa utapata hata ukiuza ile shamba baada ya kupata hati miliki unaweza tengeneza 400,000. Sasa unapata wewe umenunua ile shamba kwa bei rahisi mkiwa kwa kikundi, lakini ukienda peke yako upate kama mtu ashagawanya kila ploti kuna hati miliki yake, utanunua milioni 1. Sasa ni njia rahisi, mkiwa kwa kikundi mnaweza nunua shamba kubwa na mpate kwa bei ya chini kabisa. Na ni njia ingine pia nishagundua, ukinunua shamba kubwa, tuseme kama unaenda kujadiliana na mwenye shamba na ni shamba kubwa, unapata shamba kubwa sana sana unauzonga na bei ya chini kuliko shamba kidogo. Ukiendelea kupunguza ile idadi ya shamba, bei inaongezeka kwa sababu ile pesa inatumika kutengeneza hati miliki huwa iko ni kama iko sawa na iko juu. Sasa kama ushaikuwa na changamoto ya kununua shamba peke yako na unaweza pata kikundi fulani, ni njia bora kabisa, mnaweza nunua shamba kwa bei ya chini. Na kama mko na kikundi saizi ambacho kimesajiliwa na mnatamani kuwekeza kwa mashamba, niko hapa mnitafute ili niwaelekeze kwa huyu jamaa mwenye anauza mpate kununua. Na hata mkikosa hiyo, pengine inaweza chukuliwa baada ya hii video, mnaweza nitafuta baadaye, tunaweza tafuta shamba mahali. Sisemi tu hivyo kwa maneno, nishashuhudia mimi kama mtu ambaye anapeana ushauri mambo ya kifedha. Kuna vikundi kama 3 hivi washapata mashamba, kuna wengine wamenunua eka 2, wengine eka 4. Na unapata kama wanunua eka 4 walikuwa watu 40, na kila plot ya 0.04 walikuwa wananunua shilingi 200,000. Na hiyo mahali tu papo hapo, hiyo shamba akishapata hati miliki anaweza uza milioni 1.
Ukipata nafasi ya kumiliki shamba ama ploti mkiwa kwa kikundi, usiache. Kuna manufaa mengi zaidi unaweza pata. Unaweza kutumia pesa ya chini sana kupata ploti ya bei ya chini. Unaweza kutumia ile idadi yenyu kuvuta maji kwa bei ya chini, kuvuta stima, na pengine kupeana ulinzi katika ujirani wenyu na kuongeza thamani ya shamba lenyu. Na kama kuna pengine barabara imeharibika, mnaweza jiunga pamoja mkatengeneza ile barabara kwa kiwango cha chini cha pesa. Na pia ule wingi wenyu unaweza kuwa njia rahisi ya kutengeneza soko ama kuwafanya kuanzisha biashara ambayo inaweza kuwafaidi. Sasa ukipata nafasi ya kununua shamba kwa kikundi usiache. Usiache kabisa. Mimi na ushuhuda huo, na kama unataka kununua shamba kwa kikundi na hamjakuwa na maarifa yote ya kufanya kitu kama ile, mnaweza nitafuta ili niweze kuelekeza, na kwa bei yangu ni nafuu kidogo, ili muweze kuongeza mali katikati yenu. Usiache nyuma kwa manufaa ambayo inaweza kuongezea mali. Sasa kuna njia nyingi tutaendelea kujadiliana hapa. Sasa kama hujakuwa mmoja wa hichi kikundi cha ulinzi wa mali na mambo ya kifedha, chukua jukumu lako, subscribe. Kuna kidude ambacho kimeandikwa hapo chini, kimeandikwa subscribe. Hakuna pesa utakatwa hata kidogo. Kisha subscribe ni kama umejiunga na hiki kikundi, na kila mara ninapotoa mafunzo, video yote utakuwa unapata kwa wakati unaofaa, na utaendelea kujifunza, na utakuwa na ile advantage ya kuendelea kusikiza mafunzo ya hii darasa bila malipo yoyote. Sasa tukutane tena katika video nyingine nitakayotoa. Usiondoke kama hujaweka comment hapo chini. Tena tukutane tena katika video nyingine.